Fikra pevu katika misemo ya kale.
Fikra pevu katika misemo ya kale. Mimi ni Hassan Joho.
Na mimi ni Pili Mwinyi.
Pili, msemo wa kale wa Kichina tutakaozungumzia leo ni ukifanya bidii kamwe hutakosa.
Ndiyo.
Lakini kabla ya kujadili msemo huo, kwanza nikuulize, ulifanya nini katika mapumziko ya siku ya wafanyakazi duniani yaliyomalizika hivi majuzi tu?
Unajua Hassan, kusema kweli nimefurahi kwa sababu wenzangu wengi ama marafiki zangu wananiuliza kwamba katika siku hii nimesherehekea vipi ama nimetembelea wapi. Na kama tunavyofahamu kwamba hapa China hii siku inakuwa sio siku moja, ni siku ya Mei Mosi, mapumziko yake yanakuwa sio siku moja. Na tofauti labda na kule nyumbani kwamba siku ya mapumziko inakuwa ni moja tu. Kwa hiyo mara nyingi wafanyakazi wanajikuta kwamba wanasherehekea ama wanapumzika wakiwa nyumbani, lakini vile vile wakiwa wanasubiria lile tamko adhimu la rais la kuongezewa mshahara.
Pili, unajua siku ya wafanyakazi duniani ni siku muhimu sana kwa Wachina na sheria imeamua mapumziko ya kitaifa ili kuonyesha heshima kwa wafanyakazi. Na kila mwaka kabla ya siku hiyo, China inawatunukia wafanyakazi bora tuzo ya kitaifa, na mwaka huu tuzo 2900 zimetolewa kwa mtu mmoja mmoja na kundi.
Labda Hassan ungeniambia kwamba hizi tuzo huwa wanatunukiwa kina nani ama watu wa aina gani?
Watu wa hali mbalimbali tofauti, iwe tajiri au maskini, wote wanaweza kuipata tuzo hiyo. Na mwaka 2016 Rais Xi Jinping wa China alipokutana na wasomi, wafanyakazi bora na vijana, aliwaambia kwamba duniani hakuna kazi nzuri au mbaya na kazi zote ni tukufu. Ukifanya kazi kwa bidii unaweza kupata mafanikio makubwa hata katika kazi ya kawaida. Pili, unajua nchini China, iwe msanifu wa mradi wa anga za juu au tarishi wa kawaida, hata msafishaji choo na muuza duka waliwahi kutunukiwa tuzo ya wafanyakazi bora kitaifa.
Unajua Hassan, hata nyumbani pia wanathamini sana wafanyakazi, na kama tunafahamu kwamba hii siku ya wafanyakazi duniani ni siku ambayo ni uwanja tunaweza kusema kwamba wafanyakazi wa kujidai, kwa sababu baada ya kufanya kazi kubwa sana, baada ya kujituma kwa mwaka mzima, kwa hiyo huwa wanafutwa jasho kwa angalau kupewa kama vitu kama hivyo, zawadi ya mfanyakazi bora, matuzo ya mfanyakazi bora, lakini vile vile huwa wanaongezewa mishahara na mambo mengineyo. Na kawaida hizi tuzo ama zawadi huwa zinatolewa kwenye kampuni, kwenye idara ama kwenye wizara mbalimbali za serikali. Na vyama vya wafanyakazi basi ndio ambavyo vina jukumu kuu la kuangalia ni nani mfanyakazi gani ambaye amejituma katika mwaka huu na ili kuweza kupewa hiyo tuzo ama zawadi. Lakini kama tunavyofahamu kwamba wafanyakazi kama ilivyo hapa China, basi wafanyakazi pia bila kujali ni wa ngazi gani, wote wanapewa, ili mradi tu awe amejituma, basi vyama vya wafanyakazi vinachagua yule ambaye amejituma na anapewa hii zawadi. Lakini bahati mbaya kwa upande wa wafanyabiashara hususan wauza duka, wao tuzo kama hizi ama zawadi kama hizi huwa hawazipati.
Pili, unajua kazi ni mahitaji ya kwanza ya maisha ya watu, na kuheshimu kazi ni utamaduni wa jadi wa Kichina ambao umeingia kwenye damu ya Wachina. Na katika mwanzo wa kipindi cha leo nilitaja msemo usemao ukifanya bidii kamwe hutakosa. Msemo huo ulianza kujulikana miaka 2700 iliyopita nchini China. Na maana yake ni kwamba kazi ni msingi wa maisha ya watu, na ukifanya kazi kwa bidii hutakosa nguo na chakula.
Sawa sawa. Naona kusema kweli hasa ni hii misemo ya kale ya China ni inakusanya busara za Wachina, lakini vile vile tunasema kwamba ni mepesi ama ni rahisi kueleweka na ina maana ya kina na inaweza kutumika kuelimisha vijana ili kuweza kurithisha kizazi baada ya kizazi. Lakini sasa nikihusisha msemo huu na kule nyumbani pia tuna misemo inayohusiana na kazi. Mfano, tuna msemo unaosema kwamba mgaagaa na upwa hali wali mkavu, lakini kuna msemo mwingine tunasema kwamba mchumia juani huwa halii kivulini. Hii misemo yote lengo lake ama busara yake ni kuhamasisha watu kufanya kazi, kujituma. Kwa hiyo watu wanatakiwa wahangaike, wake kwa waume, vijana wote wanatakiwa wajitume, wakaze buti ili kuweza kufikia yale malengo ambayo wameyapanga.
Ndio, ukiwataja vijana, unajua pili, tarehe 4 Mei ni siku ya vijana ya China, na kwa vijana wa siku hizi mawazo kuhusu kazi ni jambo tukufu na maisha bora yanapatikana kwa jasho yana maana kubwa kwa vijana hao.
Sawa sawa, kama ulivyosema Hassan kwamba Kazi ni jambo tukufu, na ujana wa kujituma au wa kufanya kazi basi ni unakuwa ujana ule wa kusisimua, lakini vile vile ni ujana wa kuvutia. Na kama tunavyofahamu kwamba ujana ni moshi, unapotea haraka sana. Kwa hiyo mimi tu namtakia kila mfanyakazi awe na ujana usiomalizika, usiokuwa na ukomo, lakini vile vile wawe na maisha bora. Na vile vile asante sana Hassan kwa kunifundisha msemo mwingine wa kale wa hapa China.
Bila ya asante, tupo pamoja.